Jambo lingine ndugu zangu Waislamu ambalo laambatana na dua na wengi tumeghafilika nalo, birrul walidain. Waislamu mnajua nani aliyepata sharaf baada sahaba? Tabi'iyun, tabi'i aliyeishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekuwa tabi'i li'annahu ma shafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapata sharaf baada sahaba, hakuna kiumbe bora zaidi yake alayhi rahmatullah. Uwais ibn Amir al-Qarani min al-Yaman, huyu ni sahaba lakini anaitwa tabi'i kwa sababu sahaba ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliishi zama za Mtume sallam, lakini hakumuona. Yeye alikuja Madina wakati wa khilafa ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsifu huyu bwana, alimwambia Umar, kuna mja yuko Yaman anaitwa Uwais ibn Amir Al-Qarani. Huyu mja huyu ni bar liwalidatihi, ni mtoto mwema kwa wazazi wake na kwa mama yake. Ana alama ya bars, ile mbalanga twasema. Mkimuona, mkiweza huyu, mkimuona awaombee dua, mwambieni dua yake inaitikiwa na Allah jalla jalaluhu. Na wallahi zama za Khalifa Umar ilikuja wafd min al-Yaman. Umar radhiallahu anhu akaenda, fikum Uwais, auliza kuna kati yenu Uwais? Akasema naam. Akasema thumma ibn Amir thumma al-Qaran. Wakamwona na ile alama aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ile ile Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, mkiwa mtaweza kumuona huyu awaombee, mwambieni, kwa sababu huyu ni mtiifu kwa mama yake mzazi. Wallahi bakhti kwa wale wenye wazazi wao. Sisi hupata tabu tukashindwa kujua tabu hizi tumekosea wapi. Sio kuwa hatuendi kutaka maombi kwa wazazi wetu, bali sisi twawatweza mama zetu, twawaadhib, twawaudhi, twakhalifu amri zao, twawatupa, hatuwajulii. Mtu atakaa Oman atamaliza wiki, mama yake yuko hapa hapa, mmoja akaa Udhaiba, mwingine akaa Mabeda. Vipi vipi mama? La, sijamuona shekhe wiki nzima, wallahi busy busy, wiki nzima shekhe hajamuona mama yake. Akiendesha gari labda dakika 15 shafika, au labda mwezi. Lakini naongea naye kwa simu, lakini yuko na WhatsApp. Mama yako mzazi, mwaishi nchi moja, mji mmoja. Wallahi ikhwani, ukiangalia masala ya birrul walidain na alaka yake katika kumkinga mwanadamu, shay ajib. Al-anbiya, leo wazazi wetu hawana habari zetu. Wallahi wazazi wetu leo ndio wa mwisho sisi kuwashauri. Wazazi wetu leo yani tunaona ni watu duni kabisa. Mwanzo marafiki zetu ni, alafu baadaye wazazi. Yusuf alayhi salam, mtoto mdogo, iwaota ndoto tu, ndoto tu, shekhe, kitu kimempitia usingizini usiku. Usubuhi akiamka, kitu cha kwanza, ya abati inni raaitu 11 kawkaban washamsa walqamara raaituhum li. Usiku, asubuhi akiamka anamkimbilia baba yake mzazi wake. Sisi tuwaeleza wazazi wetu siri zetu, mambo yetu, wallahi tuwadharau. Na ndio maana ukaona mambo yetu yamekuwa magumu leo. Sasa tukitaka kumuomba Mola wetu, basi Mmoja katika njia ya kufanya Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu, mbingu ifungike kwa nidaa na miito yetu. Shekhe, twende kwenye miguu ya mama zetu. Sharaf ile dakika 2 ya kumpapasa mama yako mkono hivi na kumbusu mama yako, laka sharaf inda Allah jalla jalaluhu. Hakuna adham amal kama ile. Kando unavyofikiria labda wewe ufanye lile ufanye na lile uone ni makubwa, wallahi hakuna sharaf kama kwenda kukaa kwenye miguu ya mama yako na mkono wako kwa unamsugua, basi karibu naye tu, sharaf adhim.